Naam, sasa mtazamaji, kwenye ile taarifa yetu kuu ambayo tuliangazia hapo awali ni kwamba mkutano kati ya tume ya kuajiri walimu humu nchini na chama cha walimu KUPPET umefeli baada ya chama hicho kukosa kuelewana na tume hiyo ya kuajiri walimu. Chama hicho kimesema kwamba tume hiyo pamoja na wizara husika wameshindwa kuheshimu makubaliano walioyaweka, huku chama cha KNUT kikikosa kuhudhuria mkutano huo. Wametangaza kwamba mgomo huo utaendelea kama walivyoupanga.
Baada ya vuta ni kuvute kati ya tume ya kuajiri walimu TSC, vyama vya walimu KUPPET na KNUT, chama cha walimu cha KUPPET hii leo kimefanya mkutano wa tume hiyo, wawakilishi wa Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha na Wizara ya Leba. Mkutano huo aidha haukuzaa matunda baada ya makundi hao kukosa kuafikiana na ikabidi wanachama wa KUPPET kujiondoa.
It is unfortunate that so far nothing tangible can be explained from the kind of engagement we have had with the Teacher Service Commission.
Mkutano umeshambaratika na tunataka kusema kwamba walimu wajitayarishe ifikapo Monday kwamba hakuna kufungua shule.
Wanadai kuwa tume hiyo imekiuka makubaliano walioweka ikiwemo kupunguza pesa za likizo, yani leave allowance, kupunguza marupurupu ya kufanya kazi kwenye mazingara magumu, huku makubaliano ya kuongezwa mishahara yakikosekana kwenye mapendekezo ya tume ya kuajiri walimu.
We also expected leave allowance. What we have been treated to is a continuum between 4,000 and 10,000, 4,000 and 10,000. The lowest paid teacher will be taking away 4,000. The highest paid teacher will be going home with 10,000.
Ni hapo jana tu ambapo chama cha wazazi kinachoongozwa na Musa Ndunda kilidai kuwasilisha kesi mahakamani na kupata agizo kutoka kwa mahakama kwamba mgomo huo usifanyike.
We shall never, never again are we going to support teacher strikes in this country. We shall never, because they are counterproductive. Schools are failing. Mashule yetu yanafanya vibaya.
Wametangaza kuwa bado mgomo upo baada ya mkutano huo kufeli na kudai kuwa hawakupata nakala la agizo la mahakama inayosemekana kusimamisha mgomo huo.
Tunaambia wazazi kwamba hatufungui shule. Kwa hivyo Board of Governors na ASA chairman waende shuleni wakae huko ndio wa protect mali ya shule.
Kwa mujibu wa TSC, wamewaagiza wanafunzi kuripoti shuleni kama kawaida Jumatatu ijayo. Kauli kwamba mgomo upo bado inasalia baada ya mkutano kati ya vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu kugonga mwamba. Nicholas Wambua, KTN leo Wikendi.